Sasa karibu tena katika podcast chaneli yetu ya Mayemk Arch. Na kama kawaida yetu tuna ni watu tunaohusika Mayemk Arch tunahusika na nini? Mayemk Arch ni watu tunaohusika na majengo. Okay. Yaani kazi zetu za majengo. Ngoja tukuoneshe baadhi ya designs ambazo tunazo na ziko mbioni kwa hivi karibu. Kuna hii design ya hii ghorofa. Hii ni ghorofa ambayo ndani yake kuna vyumba vitano. Okay, unaona huku juu hapa juu hapa kuna chumba kimoja cha mkurungwa. Hiki chumba ni master, vyumba vyote ni master, maana vyumba vyote vinakuja na vyoo vyake ndani. Hapa ndo kuna chumba cha mkurungwa. Alafu hii section first floor kuja na vyumba vitatu. Kwenye ground huku kuna chumba chetu kimoja, na kumbuka vyumba vyote katika hii ghorofa ni master, maana vinakuja na vyoo vyake ndani. Unaona? Sasa ukitaka kupata design safi na kali, wewe tufuatilie tu katika podcast zetu, na tutakuwa tuna free offer za kupata ramani ya vyumba viwili katika kila posti zetu tunazozifanya. Hapa zilikuwa ni kipindi tunazichora, unaona kuna vitu tutakuja tuzichomoree, tuende tuangalie hapa. Okay. Kwani tumeweka kwenye downloads, tuna design jengo halafu tunatumia ChatGPT katika kutengeneza, katika kupelekea kwenye mazingira ya uhalisia. Ukiangalia hiyo unaweza kufikiri kama ni nyumba fulani iliyojengwa, lakini ni design. Ramani zake zote tunazo tena, katika kila post za Ijumaa utajipatia ramani moja bure tu kama zawadi kwa ajili ya kuangalia video zetu kama hizi. Unaona ndani sasa, ndani ya ramani ipi ni humu ndani. Twende tuangalie ndani ya mjengo. Ndani ya mjengo kuna namna hii, tuna jiko hapa pembeni, halafu kuna nini yake hapo, unaona jiko, dining na nini vimeungana, can open. Cheki choo chake ndani kinavyoonekana. Tunaenda halafu sasa tuna hii sebuleni ambapo sebule, jiko na dining vimeungana. Okay, bado ni sebuleni hapa tunaingia, si unaona imeungana ramani hii na vyumba viwili ndani, na vyumba viwili, choo kimoja. Okay, design moja safi kabisa hii nzuri kama unavyoona, ona chumbani chumba kilivyo. Okay, kimefungwa taa hapa. Chumba kingine hapa, vyumba vinafanana kwa sababu design ni moja. Alafu na cheki rangi iliyopakwa hapa ni dark green, dark green, unaona. Aya, sasa cheki hizo pendant, na kumbuka unapochukua ramani au unapotupatia kazi ya kudesignia jengo, kumbuka tunaweka na mfumo wa wiring ndani, ndio kazi tunazofanya, sio mfumo wa wiring tu, hadi mfumo wa maji. Haya, kama uko mbali na unahitaji ramani halafu mafundi watakujengea, sisi unapata ramani bora. Ramani zetu zina ubora gani? Kwa sababu gani? Tunaelewa mfumo wa umeme ukae wapi, sio unakuta socket imefunikwa sio unakuta nyumba imekaakaa, hapana. Unaona? Sasa check Mayemk kwa project zetu kama hizi, angalia video zetu, chukua zako ramani kama hizi kule. Unaona ramani zitakuwa ni kama hizi, zinakuja na vipimo. Yaani hiyo uliyoiona ramani yake hii hapa, kama nilivyokuwa nakwambia, ina chumba cha kwanza, ina chumba cha pili, ina choo. Okay, ukitoka hapa hapa ina sebule, dining na jiko vimeungana. Baraza hii hapa, unaona ni baraza moja, lakini na milango miwili. Huu mlango wa kutoka nje kama ulivyoona kule, halafu kuna huu mlango hapa wa kuingia ambao unaingia unapata jiko, unapata dining, sebule, vyumba viwili vya vyumba vina privacy. Hapa hii sehemu unayoiona kuna mlango ambao una cover kwa sababu ya hiki choo. Kwa hiyo kunakuwa kuna privacy. Nyumba kali, design simple ambayo unaweza ukaijenga. Okay? Check my mchart.